Subscribe this channel.
Habari gani mwana Dar es Salaam? Siku nyingine tena tumekutana kwenye show yako ya Ijanja naizungumzia bench. Tunafanya mambo mengi na mitikasi mbalimbali, lakini mwisho wa siku tuna kwenye benchi namna hii na washikaji na wana kujadili mambo mengi zaidi, ambapo one way or another unaweza kujikuta unapata darasa huru kabisa katika televisheni yako. Usijali, niko pamoja. Leo niko katika mitaa ya washikaji wa Arimu kabisa, Kimara Bonyo Onyo anaitwa kwa kichwa. Sasa usije ukatoka huko wajikuta unatokea Ogote. Naizungumzia Imara Bonyokwa kwa hicho. Leo niko na washikaji mbalimbali ambao nimekutana nao hapa. Mimi binafsi mtangazaji wao niita MC Sungura aka Mr Plan B, utakuwa hujakosea kabisa.
Maeneo ya Banana pale. Pale pale maeneo ya Banana pale ndo wa jamaa wakaja wakanikaba pale, wakachukua pikipiki wakatembea zao.
Bwana huyu jamaa bwana, asubuhi yani watu wamechukua asubuhi, kuna kucha tu mtu kapigwa tukio. Bosi wewe ni muda gani?
Mimi ilikuwa ni saa 7, kwenye saa 7 hivi usiku.
Usiku. Ulikuwa umelala.
Nilikuwa sijalala. Nilipigiwa simu, nenda nikamchukua abiria sehemu fulani. Baada ya kwenda kule kuchukua abiria nikampeleka sehemu husika. Wakati narudi nikapigwa mkono. Bwana, na mimi naenda sehemu fulani. Mimi kwa sababu mtu kwa sababu anaenda maeneo kule kule ambako mimi naenda napopaki haina shida.
Ngoja nimbebe.
Ngoja nimbebe.
Bwana, mnaona mshikaji alivyoingia line huko.
Nimefika maeneo fulani pale, jamaa kanipiga bonge la roba pale. Pale hapo roba pale. Kugeuka nyuma kuna boxer nyingine inakuja pale. Nikasema hapana bwana, mimi siwezi nikauliza shida ni nini? Wakasema shida si tu ni pikipiki. Shida ni pikipiki, haina shida basi. Hiyo pikipiki kwa sababu nishaona kuna watu watatu nyuma tena wengine wanakuja wana boxer. Kwa hapana, hii issue. Watu niwaachie kwa sababu ukisema ufanye nani ukaze pale wanaanza kukuua. Si unajua tena.
Asante. Waswahili wanaposema salamu wapite wanamaanisha ukiona umetaitiwa, we surrender tu, wapatie vile ambavyo vyao wanavihitaji, unusuru roho yako.
Ya, ni rasmi
Unaweza ukaniambia vipi kwamba ni usafiri rasmi?
kwa sababu moja, kwanza unakatia insurance, bima ya pikipiki, kila kitu kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa kwenda na usalama.
Yeah. Salama barabarani.
Usalama barabarani pia unatakiwa.
Yeah.
Ya, vitu kama hivyo yani.
Bwana, tunaungana na huyu jamaa. Aha, mimi binafsi nilikuwa silifahamu hili. Kumbe wewe ambaye unapita mtaani na ndinga yako unalinga, lazima utambue kwamba bodaboda pia ni usafiri halali kabisa. So barabarani tu tunaheshimiana, tunapishana vizuri kwa lengo tu la kufikisha abiria wetu.
Awe na elementi mbili, awe amevaa koti
Element mbili. Sasa element mbili amevaa zote mbili hapo sawa.
moja kwake yeye, nyingine ya abiria.
Sasa ndugu mtazamaji, nadhani anza kwamba zile element ni ya nyingine ni ya mwendesha gari. Sisi wale abiria ambao baadhi ya element wanahitaji, especially dada zetu, hii ni sehemu ya kujifunza. Gani nyingine?
Awe amevaa kiatu, awe na leseni, hiyo ndio inapasa aendeshe bodaboda.
Ndio.
Hapo atakuwa amekamilika.
Katika huu mtaa wetu wa Bonyokwa wa Ichwa, bodaboda zinasaidia vipi abiria? Bosi hapa.
Zinasaidia abiria kutoka safari kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kama huku kwetu ni stendi hapa. Dada zinavyokuja vibajaji wanashusha abiria. Kwa hiyo abiria wale wanakuwa wanaingia sehemu tofauti tofauti mitaani.
Wao wanatumia bodaboda.
Kwa hiyo wanatumia bodaboda aliyakuwa daladala haiwezi kufika wala bajaji haiwezi kuingia mtaani.
Kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo tunapakia, mfano ni kwa mimi bwana nipeleke Bonyokwa, nipeleke kwa Mlingo, na nipeleke Milenia, popote kule ni mitaani, Kinyerezi, Kisukuru, Kwa hiyo tunakuwa tunawawinga zile za kuwapeleka abiria. Sehemu moja kutoka sehemu moja.
Naona sura ambazo nafanya nazo interview hapa ni za vijana wengi. Inaelekea bodaboda imetengeneza ajira sana kwa vijana eh? Eh? Mbona hatuitii kwa mwamko? Imetengeneza ajira kivipi? Wewe bodaboda imekutengenezea vipi ajira? Tuongee ukweli, yani imekutoa wapi, imekupeleka wapi mpaka sasa?
Hapo awali kwamba nilikuwa kwa mfano kama hivi niko mtaani.
Yeah.
Ya, ila sasa hivi kwamba nina kazi yangu kama bodaboda, nikitoka nyumbani naingia kazini kwangu nakamilisha kwamba vile vitu vangu vyote ninavyovihitajia kwamba ninavipata kwa wakati.
Yeah. Kwa wakati.
Ya.
Kwa sababu bodaboda inaingiza kipato.
Inaingiza kipato yani.
Aha. Asante. Huku mtaani kwetu leo ati show ya benchi tunakuja kutambua kwamba kuna watu wanaheshimika na wanaitwa mababa na wanatimiza majukumu kama sisi wengine kwa kazi ya bodaboda. Mimi naomba kitu kimoja, kazi ya bodaboda iheshimiwe jamani. Hawa hivi wangapi wana watoto hapa na familia? Wengi, umeona, na wote mnategemea bodaboda. Asante ndugu mtazamaji, tumekwisha kuona faida, tumekwisha kuona faida kubwa za bodaboda. Huu mwanzo ulikuwaje, bodaboda zimesaidia vipi, changamoto na mambo mengine mbalimbali. Tunakwenda at a short break. Baada ya hapo tutakuja kurudi tuje kuangalia changamoto zinazowakumba waendesha bodaboda huku kwetu Imara Bonyokwa, iwemo swala hili la wizi na mambo mengine. Usikae mbali na televisheni yako, nitarudi baada ya muda mchache tu ndani ya show nzuri kabisa ya Bench. We back again. Tumerudi tena kwa mara ya pili, tumeshaangalia faida za waendesha bodaboda. Tunaamini kwamba ila lenye faida likosi huwa na changamoto. Hebu sasa twende moja kwa moja, twende tuangalie ni changamoto zipi ambazo waendesha bodaboda hawa, watu wenye roho safi ambao wameamua kujituma na kufanya kazi kwa kutumia nguvu zao, wanakumbana nazo. Naomba nirudi kwenu. Huku kwenu Imara Bonyokwa, kuna changamoto zipi ambazo zinawauta nyinyi waendesha bodaboda, iwemo hii changamoto kubwa ya wizi wa bodaboda? Ipi changamoto nyingine ambayo inawaumba nyinyi ama nyinyi waendesha bodaboda? Nianze na bosi nyuma.
Mjomba, kwa changamoto ipo. Kimfano kama hivyo umebeba abiria, umevaa limiti zako zote mbili fresh, unaenda zako road huko, unafika road huko, mtu hajavaa kiaskari wale kavaa kiraia, tu mtu kuja kutolea funguo, una maki kutaka kurusha ngumi, mwisho wa siku ndio kitambulisho. Sababu sisi kwa tunaomba kama vipi askari lazima avae gwanda zake. Mtu akija kukamata unajua kabisa pale nini? Pale askari. Mtu avaa kiraia, hoja kutoa funguo mtu fasa muda ule ule, afaa chache mtu baki mtu nyuma mpaka za mtu.
Kwa hiyo ina maana hii kitu inatokea, unaweza au umevaa element uko vizuri ukakamata.
Mwisho yani hii issue inatokea vipi unajua?
Yeah.
Kimfano kama ushafika labda pale Terminal Ubungo au sio? Umebaki mbele fresh pale unasubiri nini? Magari usio kupita pale. Unashangaa yule askari kaja, hajavaa askari alikavaa kiraia tu. Kaja akachekecheka labda vingine hajaviona, kaja akatoa funguo pikipiki. Ibwana vipi atoa funguo, mwisho wa siku na maki, unaanza labda kurusha ngumi labda ile, anakuja mwisho wa siku atoa kitambulisho. Sema kama askari lazima kwanza kuja kwa taratibu na mimi askari, kitambulisho yangu chama na makosa hivi na hivi na hivi na pembeni, kama kuelewana mnaelewana, msipoelewana unakamatwa peka sehemu ya kwake.
Okay. Bwana, huyu jamaa mimi nimemuelewa kitu kimoja. Unajua utambulisho ni mzuri kwa sababu hata wezi ambao wanawaibia watu muda mwingine huwa wanatumia mbinu hizi hizi za askari, mtu unakuta ameibiwa. So ni vizuri unapofika unamkamata mtu, jitambulishe basi, mimi ni mtu fulani, kitambulisho hiki hapa na uhitaji eneo fulani la usalama. Hiyo nadhani itakuwa nzuri zaidi. Hebu twende kwenye changamoto nyingine. Ni changamoto gani kwa huku kwenu ambayo inawakuta bosi?
Changamoto zipo, ikiwepo barabara. Barabara ni changamoto ambayo ni kubwa sana kwa Bonyokwa. Mnaelewa? Hii barabara inaposadikika kwamba watu wamekula hela. Mnaelewa? Kwamba watu kipindi cha Kikwete watu wamechukua hela zao, fungu limetoka. Baada ya kule fungu kutoka, watu wamepiga, wamekula. Barabara haijatengenezwa. Mnaelewa?
Hii barabara ya Bonyokwa.
Pale ndio. Pale Kimara mwisho kulikuwa na bango kipindi kile cha awamu nani Kikwete. Kulikuwa na bango limeandikwa Kikwete Road. Sasa hivi lile bango halipo kwa sababu wameogopa aibu. Wameshalitoa lile bango. Mnaona? Changamoto ni hiyo barabara. Barabara ni changamoto ambayo ya Bonyokwa hii. Kwa sababu ukiangalia barabara inatoka Kimara mwisho moja moja mpaka Segerea. Unaelewa? Ukifika Segerea pale bado hata kuna njia zingine katikati hapa zinaenda za Kinyerezi, zinaenda wapi, zinaenda wapi? Unaona? Hii njia ni moja, ni njia ambayo ni kubwa sana hii njia. Basi tu kwamba serikali yetu inafanya uzembe kwa hii njia kututengenezea.
Asante ndugu mtazamaji. Jambo la pili, changamoto ya pili ambayo inawakuta hawa raia ni barabara.
Nadhani show hii inaangaliwa na watu wengi sana, watu ambao wana uchungu na nchi hii kama hawa mabwana walivyokuwa na uchungu wa kujituma na kufanya kazi zao. Mimi nadhani swala hili litawekwa katika mikono salama kabisa, na tunaweza tukajikuta mabadiliko yanaweza kufanyika ndani ya muda mfupi tu. Naomba nipate changamoto nyingine. Ni changamoto ipi labda nyingine ambayo inatukuta hapa bosi?
Kwa kweli bwana kiongozi, in short changamoto zote ambazo zinazo kama zilizoongeleka hapa, ila hasa kabisa la kusisitizia kama barabara, sababu barabara ni kitu kimoja ambazo muhimu sana kwa sisi bodaboda.
Yeah.
Huwa tunapata tabu, hata abiria tunapowapakiza huwa wanapata malalamiko. Mtu anaweza kwambia, "Ah, kakaangu pikipiki yako mbovu kweli anawekea," kumbe hajui tabu tunazozipata katika barabara, sababu unakuta barabara ina makorogation mengi sana. Unajua, kwa hiyo unapokuwa unampakia abiria mitanuzo ile mingi, unakuta abiria na wewe unafika hadi mnafika safari wote mpo hoi. Kwa hiyo ile inakuwa inachosha sana, ni hata kazi zinakopo mtu unafanya wa kufikiria sana.
Asante. Vipi ati hizi barabara zenu za huku ambazo mara nyingi huwa ustaarabu na uungwana unatumia zaidi? Nilikuwa napenda niulize bodaboda na haya magari mengine madaradara na watu binafsi wanaopita na magari yao huku kwenu, je, ustaarabu una uwepo kweli uendeshaji ati ya bodaboda na mtu mwenye gari kubwa? Hemu hapo tuwe sawa. Naona watu ustaarabu una uwepo?
Ustaarabu zero.
Hamna. Ustaarabu?
Zero, hamna.
Wewe mbona unaanzia hakuna? Hebu tuambie hakuna vipi?
Sababu mtu una overtake anakuletea gari alafu asimame, unaweza kaanguka kwenye mtaro, afu yeye kakuacha anaondoka na mazingira kabisa, anaona mazingira yanayokuletea gari ni mabovu, yani ambao wewe huwezi kukwepa. Mwenye gari mwingine anaona kabisa ni upande wa kwako, afu yeye gari anaendelea kuleta kule kule kwenye nafasi yako, kwa vile wewe uko na pikipiki. Umeona?
Lakini mnajua na nyie bodaboda na nyie mna mambo nyinyi. Nyie nani nyinyi mkitoka huko na boxer zenu mmenyoka, unashangaa unampita mtu kwenye kioo pale mzee. Shwa! Umeruka umepita nayo. Na nyie mna mambo au hiyo inatokea baada ya kunyoshwa na maamuzi mazito namna hiyo boss.
Inafikia hatua hiyo, maana unaweza ukavumilia, mwisho wa siku ukachoka.
Kwa hiyo unyonge
Lazima na wewe siku moja nawe unaamua tu hiyo, mradi na iliwe.
unajilipua. Zenu. Huyu jamaa anaonekana hana familia huyu bwana. Huyu jamaa hana familia huyu. Bwana, bado naendelea kujadiliana na watu, wameongea changamoto nyingi sana juu ya kuhusu eneo lao, barabara na vitu kama hivyo na jinsi gani wanakuwa harassed na wanashindwa kufanya mambo yao mengine ambayo yangeweza kuwaingizia kipato zaidi kuliko ya hichi ambacho wanaipata sasa. Naendelea, naomba nioji swala moja. Nini tufanye mwisho wa siku? Tumekwisha kuona faida, tumeona changamoto, lakini changamoto zikipungua nadhani hata faida itaongezeka. Sasa nini tufanye? Tukianza sisi wenyewe, unashauri tufanye nini sisi wenyewe kama hapa, kabla tujaenda kwa serikali? Sisi wenyewe tufanye nini ili kuhakikisha ili swala linaisha? Bosi hapo kwenye ona, naona unawaza muda wote. Kiongozi, tufanye nini? Yaani mwisho wa siku haya yote tuliyoyajadili, faida na changamoto, tufanye jambo gani? Solution ya hii kitu nini tufanye tuweze kupunguza hizi changamoto zetu?
Changamoto za barabarani,
Ya sauti.
punguza changamoto za barabarani ni kuheshimiana.
Cha kwanza tuheshimiane.
Cha kwanza tuheshimiane, huyu aendesha pikipiki, huyu aendesha gari, lakini kila mtu amheshimu mwenzake. Hizo changamoto zitanyooka.
Haya, hiyo moja, naomba nipate nyingine. Changamoto nyingine. Naomba nipate utatuzi mwingine. Tufanye nini haya mambo tuyamalize, boss? Jamaa amesema tuheshimiane
Hapa moja. Mimi mwenyewe namuunga mkono yule jamaa.
barabarani.
Barabarani tuheshimiane. Yeah.
Na vipi kwenye hii miundombinu labda
Na hiyo nayo pia liangaliwe ndugu yangu.
liangaliwe ukimaanisha nini yani?
Ile. Yaani inamaanisha serikali nao waliangalie hili swala, maana hii ishakuwa turn road tena.
Okay.
Yani serikali iangalie hii barabara kama ilivyo. Ili design ni kama hayo tu.
Bwana, ndugu mtazamaji wa show, nadhani barabara yenyewe tunayoizungumzia ni hii hapa. Imetoka Imara inakwenda moja kwa moja. Nadhani ukiangalia kidogo inaridhisha, lakini si sana vile. Kiasi kwamba bodaboda wanaomba sana serikali barabara hii iweze kutengenezwa ili iweze kuwa nzuri na kuwawezesha wao kufanya vitu vyao vizuri. Lakini itengenezwe iwekwe na matuta.
Yeah, iweke na matuta.
Mbona hatuungani iwekwe na matuta?
Iweke matuta. Kwani matuta yanazuia nini?
Haya bwana, maana nadhani itengenezwa mnyofu, hizo spidi zake zitakuwa ni kubwa sana. Naomba nipate solution nyingine. Tuhamie upande wa serikali. Mnaishauri nini serikali wa wenu, nini ifanyike?
Cha kufanya ni kuweka miundombinu ya kututengenezea hizi barabara, angalau hata kama uwezekano wa kipindi hiki kuweka lami inashindikana, basi angalau watukwangulie kama zilivyopita njia zingine za mtaa kwamba zimekwanguliwa safi, wenzetu wana relax vizuri. Kwa hiyo na sisi angalau hata kama uwezekano wa lami hakuna kwa sasa hivi, watupitishie hata greda ili iweze kusafisha angalau sisi na sisi tupate utulivu kwa abiria zetu.
Asante. Bwana, mimi ninachokifanya ndugu mtazamaji, na urahisishia wewe unaangalia show, urahisisha maisha yao na uishi kwa sababu ya mawazo ya watu na idea za watu. Hili swala la leo nadhani linaweza likawa one way or another limekwisha kupatiwa solution, kwa sababu limeonekana tatizo, limezungumziwa faida zake, changamoto zake, lakini pia watu hawa, raia hawa nimewapenda kitu kimoja, wamekuwa wepesi pia kuweza kuzungumza nini ifanyike kuweza kumaliza changamoto hii. Naelewa nini kuhusu makinikia?
Kwa kweli sijui. Ndio.
Itokea mtu au benki ikaamua kukupatia shilingi milioni 500, alafu ikatokea nafasi nyingine tena ya kwenda peponi bure, yani pasipo kupitia zile hatua, yani mlango wa peponi umefunguliwa wazi, wewe ipi unachagua hata hivyo viwili?
Mimi ninachofahamu kwamba peponi ni Mungu ndo anamuingiza mtu peponi. Naitakiwa mimi niishi maisha ya utakatifu, nitengeneze njia yangu kwenda peponi. Kwa hapa duniani nipeni hizo milioni 500 nizifanyie kazi.
Hivi kwa mfano itokea mtu au benki ikaupatia shilingi milioni 500, alafu ikatokea nafasi bure ya kuingia peponi, wewe unachagua ipi hata hivyo viwili?
Naye bwana, unajua nini? Nafasi jua peponi kunazungumzika, lakini hamna leo kufika, au sio bwana? Mazingira yote duniani hapa. Hamna aloenda akakuta pepo, hamna aloenda akakuta moto. In short nini moja kwa moja utabezi duniani hapa hapa ndugu yangu, utachukua tu mkwanja.
Kwa hiyo utachukua nini?
Utachukua tu mkwanja tu, mpunga.
Mpunga huo. Unaelewa nini kuhusu makinikia? Makinikia.
Sijakuelewa vizuri hapo mzee baba.
Unafahamu nini juu ya makinikia?
Makinikia?
Yeah.
Ina maana ufundi au sio?
Makinikia.
Makinikia.
Yeah.
Makinikia mimi kwa jinsi ninavyoelewa kama ufundi, si ndio hivyo?
Itokea mtu akakupa milioni 500, iwe benki au mtu wa kawaida, alafu ikatokea nafasi ya bure ya kuingia peponi, wewe ipi unachagua katika maisha haya sasa hivi?
Kwa sababu peponi bado sijaenda, nipo hapa duniani, mimi nitachagua pesa kwanza.
Utachagua pesa. Unaelewa nini kuhusu makinikia?
Makinikia? Sielewi. Sijaelewa maana ya makinikia.
Boss, unafahamu nini kuhusu makinikia?
Makinikia ni udongo wa dhahabu kabla hujapelekwa kwenye ile wanaita mashine ya separator, kabla yani haijapelekwa kwenye mashine ya kuseparate udongo na dhahabu. Kwa kile kifusi kile, kama ni kifusi ndo makinikia.
Nafasi ya kwenda peponi na milioni 500. Milioni 500 kwanza.
Kwa nini milioni 500 kwanza?
Kwa sababu sasa hivi si bado nipo hai. Ina maana peponi mpaka nife. Umeona? Hiyo milioni 500 naweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakanisababisha nikafika peponi. Umeona bana? Labda unaweza kutoa sadaka ukasaidia watoto yatima, wazee, kwa vitu kama hivyo nadhani.
Kwenye hiyo milioni 500.
Yeah.
Bwana, hayo ndo majibu ya ijanja ya huyu jamaa. Nikuuliza swali la pili. Unafahamu nini kuhusu makinikia?
Makinikia mimi ninachofahamu kwa undani labda au kwa jujuu, mimi ninavyojua ni kwamba ni mchanga ambao unatoka kwenye sehemu ya migodi ya dhahabu.
Ndugu Mtazamaji, tumezungumza mambo mengi sana. Show ilikuwa ni ya Ijanja. Leo nilikuwa nazungumzia mada ya nini chanzo cha wizi wa bodaboda. Tukutane tena siku nyingine tena kama ya leo, ambapo nitakuja na mada nyingine tofauti ati mtaa wako. Show ni nzuri sana, naizungumzia benchi. Tangu nimejua kwamba bodaboda ni usafiri mzuri sana, basi mimi tena shida, lazima nipande bodaboda hiyo niweze kuondoa umaliza kipindi design hiyo. Tukutane tena siku nyingine, mimi ndo naondoa mdogo mdogo, tutakutana tena tuweze kuja tena kujadili mambo mengine ndani ya benchi. Ciao.